Bunda mjini, unaweza ukawatembelea hapo. Mungu akubariki sana. Kaa hapo kwa dakika 2 hivi, tutakuwa na mgeni mwingine. Amen. Asante sana.
Amen.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your day.
Hey Yesu, tenda jambo Bwana. Hey Yesu, tenda jambo Bwana. Yesu, tunakutegemea Yesu, tumekukimbilia wewe. Tunakutegemea Yesu, tumekukimbilia wewe. Ngao ya wokovu wetu, msaada wa karibu. Ngao ya wokovu wetu, msaada wa karibu. Kanisa lako Bwana linahitaji nguvu zako. Kanisa lako Bwana linahitaji nguvu.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua.
Wow, asante sana. Tunazo dakika chache hapa zimebaki na tuna mambo mengi kweli kweli kwa siku ya leo. Tulikuwa na waimbaji hao kutoka Bunda, lakini tulikuwa na mwimbaji mwingine mapema kabisa. Lakini sasa hivi tuko na mtumishi wa Mungu hapa, yeye anataka kuanzisha kanisa hapa Mwanza. Kwa angetamani ushirikiane naye kwa namna ambavyo ataeleza, pengine ukaguswa na huko hapa Mwanza au hata huko maeneo ya mbali unaweza ukashiriki naye. Siku hizi bwana, mambo yamekuwa mepesi, tuna mitandao ya kijamii ambayo unaweza ukashiriki ibada hata kama uko mbali. Yeye anaitwa ni mchungaji Andrew Kayamba kutoka kanisa la TAG. Atajitambulisha zaidi na ataeleza kitu gani kimemleta hapa na ana kitu gani ambacho angetaka ukifahamu na ataeleza pia ni wapi anataka kuanzisha kazi hii ya Mungu na namna gani angependa kushirikiana na wewe. Basi ungana pamoja nasi. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefurahi kukutana na wewe.
Amina, amina, asante sana, nashukuru sana.
Basi kwa sababu muda wetu umeenda sana, hebu naomba tunene yaliyo ya muhimu zaidi kabisa. Tuanze na kwanza, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Andrew Samuel Kayamba, mchungaji wa kanisa la TAG.
Ndio.
Nimekuwa mchungaji kwa miaka 31 sasa na kanisa la TAG.
Miaka 31.
Ndio.
Amen, asante sana.
Yeah.
Na umenidokezea kwamba kwamba umekuja kuanzisha kanisa hapa.
Ndio.
Na Kumbe ulikuwa na kanisa mahali pengine.
Yeah.
Ni wapi huko?
Nimekuwa mchungaji, nimechunga makanisa matatu.
Matatu.
Kwa hiyo nimekuja kuanzisha kanisa lingine la nne sasa hapa Mwanza ndani ya TAG.
La nne la ndani ya TAG.
Lakini nilianza kanisa wilaya Urambo mwaka 92 mpaka 95.
Urambo ni Tabora huko. Ndio.
Baadaye nikahama nikawa Nzega, nimekaa 95 mpaka 2019. Lakini baadaye Mungu alinipa neema nikaenda Afrika Kusini kwenye jimbo moja la Mpumalanga kwenye mji unaoitwa Barberton. Nilikwenda kimasomo, lakini baadaye nikaanza kuchunga pia kanisa kule mpaka mwaka jana mwezi wa 12 nikaamua nirudi tena nyumbani.
Okay. Urudi Tanzania.
Yeah.
Kwa nini ukurudi Tabora umeamua kuja Mwanza?
Nimekuja Mwanza kwa sababu ya mzigo ambao Mungu ameweka ndani yetu baada ya maombi ya muda mrefu na hasa baada ya kuona narudi nyumbani. Kwa kweli Mungu aliweka mzigo kwamba nirudi na nije Mwanza, kwa sababu Mwanza ni jiji la pili kwa ukubwa kwa Tanzania ukitoa Dar es Salaam, na kuna population kubwa ya watu, kuna karibu milioni 4 watu wa Mwanza. Kwa hiyo nikaona ni vizuri nije Mwanza na nifungue kanisa Mwanza.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ndio sababu niko hapa.
Makanisa ya TAG Mwanza mengi kweli, na mimi pia huwa ni mfuasi wa makanisa haya, nafuatilia sana. Kwa nini umeamua kuja Mwanza hapa? Kuna kitu gani hasa ambacho naweza kusema nikisema kitu kipya au watu watazamie nini ambacho pengine umekipokea?
Yeah. Ni kweli kabisa makanisa ya TAG yako mengi, lakini naamini bado kuna watu wengi wanahitaji kufikiwa pia hapa Mwanza.
Ndio kweli.
Lakini mimi nimekuja mahususi kwa ajili ya kushughulika hasa na wanataaluma vijana na foreigners ambao wako hapa Mwanza.
Okay.
Yaani watu ambao wanatoka mataifa mbalimbali walioko hapa Mwanza na vijana wa vyuo vikuu, ili kuweza kuwaandaa kiroho, kiakili, kimahusiano, ili waweze kuihudumia jamii kwa ubora zaidi.
Okay.
Kwa hiyo kwa kweli imekuja mahususi kwa ajili ya wanataaluma hasa na foreigners ambao wako hapa Mwanza.
Okay. Okay. Kwa hiyo wewe mbali tu na injili na mahubiri pia unajikita na foreigners pamoja na vijana wasomi, kwa maneno mengine ndo mzigo wako.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. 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 Ndio mzigo wangu.
Asante sana. Labda kwa sababu muda wetu unaenda sana, labda tuambie sasa, tumeona historia yako, umeanzia Urambo, baadaye umeenda Nzega, baadaye ukawa huko Afrika Kusini Mpumalanga.
Ndio. Ndio.
Na baadaye umekuja Mwanza hapa. Hebu tuambie hapa kwa Mwanza utakuwa maeneo gani?
Ndio. Kwa Mwanza kwa sasa tutaanzia ukumbi ambao uko Rock City Mall pale, na ukumbi wetu tutakaokuwa tukitumia kwa ibada zetu za kila Jumapili ni ule wa basement kwa wale wakazi wa Mwanza au wale watakaofika Mwanza kila Jumapili.
Okay.
Kwa hiyo tumepata ukumbi basement pale Rock City Mall.
Rock City Mall.
Ndio.
Okay, sawa. Na pengine labda mmeshaanza tayari?
Leo tutaanza ibada yetu ya kwanza saa 3:30.
Okay. Oh, kumbe baada ya hapo unaelekea hapo.
Baada ya hapa tu naelekea hapo. Kwa hiyo ibada yetu ya kwanza tutaanza pale, tunaita pre-service kwa sababu officially au rasmi tutafanya uzinduzi Jumapili ijayo.
Jumapili ijayo.
Ndio.
Mmejiandaeje leo? Kuna vitu gani hapo? Unajua wakati mambo yanaanza kunakuwa na majonjonjo wanaita kidogo.
Ya tumejiandaa kwa maana kwamba kwanza tumemwalika mgeni rasmi ambaye ni askofu mkuu ambaye wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, Dr.
Oh. Okay, okay.
Barnabas Mtokambali.
Atakuwepo leo pale. Kwa maana ya wiki ijayo. Leo ni pre-service.
Jumapili wiki ijayo.
Okay, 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 sawa.
Ya leo ni pre-service. Lakini pia tutakuwa na rafiki zetu kutoka City Harvest Dar es Salaam, kanisa linaloongozwa na mchungaji na msanifu majengo Yared Dondo, pamoja na timu ya wanashakers kutoka pale Dar es Salaam, pale City Harvest Dar es Salaam.
Okay. Mm. Mm.
Lakini pia tutakuwa na kwaya kutoka Geita kwa Askofu Masunga wa kanisa letu la TAG, inaitwa Ushindi Kwaya.
Mm. Ah, okay. Mm. Mm.
Lakini pia tutakuwa na Gwamaka Mwakalinga, tutakuwa naye pia, na tutakuwa pia na ndugu mmoja anaitwa Dominic Mwakatobe pia kutoka Dar es Salaam.
Mm. Wow. Mm. Mm. Okay.
Lakini pia tutakuwa na maaskofu, askofu wetu wa jimbo la Mwanza Kaskazini, Askofu Shaw, pamoja na maaskofu kutoka majimbo mbalimbali ya hapa Tanzania, wachungaji na waumini wa makanisa mbalimbali watakuja kutuunga mkono kuona huyu mtoto mchanga anayezaliwa mahususi kwa ajili ya vijana wanataaluma na foreigners ambao wako hapa Mwanza.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Wow, asante sana na kwa sababu muda wetu umeenda, niseme tu kwamba wito wako sasa kwa jamii ya hasa wa Mwanza ambao nahisi ndo walengo ambao wanaweza kufika pale physically, yani mbashara kabisa.
Ndio.
Wito wako ni upi sasa kwa dakika moja na tunaenda kumalizia kipindi chetu? Karibu.
Ya kwanza kabisa kama nilivyosema, maono yetu sisi ni kuwa na kanisa la wanataaluma vijana watakaobadilishwa kwa neno la Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu ili waweze kufanya majukumu yao kwa uadilifu na ubunifu na ubora wa hali ya juu sana, ili waweze kusababisha mabadiliko chanya katika dunia hii.
Mm. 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 Mm.
Na kwa sababu hiyo tunawaahidi kwamba tunamwamini Mungu tunapoanza, Mungu atakuwepo kuwahudumia watu na watu watabadilishwa kiroho, hata kiufahamu na katika maeneo yote tu ya maisha, ili kila ambacho Mungu alikikusudia kanisa liwepo duniani iweze kutokea.
Mm. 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 Asante sana mtumishi wa Mungu, naomba utaje jina lako sasa na maeneo ambayo kanisa linaenda kuwa mara ya mwisho. Pengine mtu mmoja hapo amewasha TV sasa hivi, mweleze unaitwa nani na mahali ambapo kanisa linaenda kuanza, afu tunamaliza. Karibu mtumishi.
Ninaitwa Mchungaji Andrew Samuel Kayamba.
Mm. Mm.
Nimekuja kufungua kanisa la wanataaluma vijana na foreigners ambao wako hapa Mwanza, na kwa kuanzia kanisa letu litaanzia ukumbi wa Rock City Mall hapa Mwanza, na ibada yetu ya ufunguzi itakuwa tarehe 12 ya mwezi wa 11 2023.
Mm. Mm-hmm. Mm. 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 Mm.
Ibada yetu itaanza saa 3 asubuhi.
Mm-hmm.
Na kama nilivyosema, tumemwalika mgeni rasmi ambaye ni askofu wetu mkuu, na tuna waimbaji na watumishi wa Mungu mbalimbali ambao watakuwepo.
Mm. Mm. Asante sana mtumishi wa Mungu, muda wetu umetuacha kabisa. Naamini ujumbe umewafikia Watanzania na hususan watu wa Mwanza.
Ndio.
Tunashukuru sana, karibu sana tena.
Ninakukaribisha mtangazaji, wana Mwanza na Watanzania.
Amen. Amen, amen.
Mungu awabariki.
Asante sana, tutakaribia pia.
Amina. Asante sana.
Okay, asante sana. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu hapo Andrew Kayamba wa kanisa la TAG.